Tunafahamu kwamba Haji Manara amesafiri kuelekea huko Misri na klabu yake ya Simba katika mchezo wa raundi nyingine, na ulimalizika kwa Simba kupata kichapo cha bao 1-0, na mchezo huo pia umemalizika huku Simba bado wao ni vinara kwenye kundi A wakiwa na alama 13, lakini ni rekodi ambayo wameitengeneza Simba, na hii ni mara ya kwanza kwenye historia ya klabu ya Simba kuwa wanaingia robo fainali, lakini pia wanaongoza kundi, huku Simba ikiwa imeruhusu mabao mawili tu tangu wacheze hii hatua hii ya makundi. Sasa Haji Manara jana alikutana bwana na moja kati ya wanahabari, alikutana na mwanahabari ambaye anaongoza kitengo cha maudhui ya mitandao ya klabu ya Al Ahly huko Misri, ikiwemo website yao. Na katika mazungumzo yao bwana, wamezungumza kwamba Al Ahly na Simba wao ndio watakaoingia fainali ya mabingwa barani Afrika CAF msimu huu, na hiyo itakuwa ni fainali ya kipekee sana. Lakini pia Manara alisema kwamba alimwambia angependa kuona wanakutana tena fainali, huku akitamani pia kukutana na Wydad Casablanca ya kina Simon Happygod Msuva, Mtanzania ambaye anachezea kwenye hiyo klabu, au Mamelodi Sundowns ya nchini South Africa, ambapo anawapa nafasi kubwa ya ubingwa kando ya Simba. Yaani ukiachana na Simba, Wydad Casablanca pamoja na Mamelodi Sundowns wao ndio wanapewa priority ya kuwa mabingwa wa CAF Champions League hapa msimu huu ukiondoa Simba. Kwa hiyo alipokutana na huyu mwanahabari anayeongoza kitengo cha maudhui ya mitandao ya klabu ya Al Ahly, mshikaji ambaye anafahamika kama Said Ahali, huyu ndio aliyekutana naye na wakazungumza kuhusiana na Simba kucheza fainali na Al Ahly. Je, hii itatokea kweli? Na katika mazungumzo yao wamesema itakuwa ni fainali kubwa sana barani Afrika, na itakuwa ni mechi ya ubora katika fainali ya miaka ambayo imepita. Na wazungumzia kina Esperance ya Tunisia na washikaji wengine tofauti tofauti ambao walishiriki pia ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ukubwa zaidi. Je, Simba inatinga hatua ya nusu fainali kama Manara alivyozungumza kuhusiana na huu utabiri kutokana na huyu mwanahabari ambaye alikutana naye huko nchini Misri? Dondosha komenti yako hapo uniambie mwanamichezo niweze kufahamu, je, Simba anatinga fainali? Mimi maoni yangu kwa spirit ambayo wameanza nayo Simba, lakini pia nikiangalia nidhamu wanayoionyesha Simba sasa hivi kwenye hii ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba naipa nafasi ya kuingia fainali. Kwako wewe mdau wa michezo, kwako wewe mwana Simba, uniambie kwenye uwanja wa comment. Comment yako ni muhimu pia kwenye hili.